Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update na kusogezea tena habari nyingine ambayo ipo mikononi mwangu muda huu. Lakini kabla ya kukupa habari hiyo, na kukumbusha tu kwamba sehemu sahihi ya kuweka bashiri zako ama sehemu sahihi ya kuhakikisha kwamba pesa yako ipo salama ni PMBet, ambapo kupitia promotion ya Royal Win Plus inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier, ambapo Toyota Harrier 15 zinatolewa katika msimu mpya wa Royal Win Plus na washindi wanapatikana kwa kucheza tu michezo ya kasino ya mtandao. Sasa waziri wa mambo ya nje Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika baada ya kukamilika kwa taratibu za kisheria kufuatia kujiuzuru kwake mnamo Julai 13, 2025, akitaja kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi. Akizungumza jana Julai 23, 2025, Balozi Kombo amesema swala lile lina masuala ya kisheria, kanuni na masuala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake. Zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa zake zitatolewa. Sasa Humphrey Polepole mwenyewe ameichukua taarifa hiyo pia na kuiweka vivyo hivyo, ama ile screenshot ya kauli hiyo ya waziri wa mambo ya nje Balozi Mahmoud Thabit Kombo na kuichapisha tena katika ukurasa wake ama kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram hapo. Ikumbukwe mnamo Julai 13 Humphrey Polepole, balozi huyu ambaye alikuwa akiiwakilisha Tanzania kule Cuba, alitoa taarifa rasmi ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wa umma, ambapo alimwandikia Mheshimiwa Rais, lakini pia aliongeza na maneno katika mtandao wake wa kijamii akisema, kwa imani yangu, kwa hofu ya Mungu nilionayo, kwa misingi ambayo nilikuzwa na kujifunza na kwa itikadi ambayo nimeiamini, imenibidi kufanya uamuzi huu. Historia itatoa tafsiri sahihi ya uamuzi wangu. Mungu awabariki. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao uliambatanishwa kwenye chapisho hilo la Humphrey Polepole ambapo alilitoa mnamo Julai 13 kupitia kurasa za mtandao wa kijamii. Sasa waziri wa mambo ya nje Balozi Kombo yeye ametoa tu ufafanuzi mfupi kwamba swala hilo litatolewa ufafanuzi zaidi, kwani ni swala lina masuala ya kisheria, lakini pia kanuni na masuala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake. Hivyo zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa zake zitatolewa. Tumeona akishika nafasi mbalimbali za utumishi, lakini pia akiwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi katika nyakati tofauti. Yeye katikati anakuja kujiuzuru, lakini pia anakuwa na matamko mengine mengi ambayo yalifuata baadaye. Hebu shiriki nasi kwenye maoni hapo ili tuweze kwenda sambamba.